E bana, wakati tunasubiri harusi yenyewe ama ndoa kutokea kwa Diamond Platnumz pamoja na Zuchu, kama ambavyo mkubwa Tale Hamisi mwenyewe kutokea Moro Town alivyotujuza vile ambavyo anatamani kumwona Diamond Platnumz na Zuchu wakikihapenisha kwa maana ya kufunga ndoa. Hiyo ndio ilikuwa alituahidi kwamba ndio itakuwa zawadi yake nzuri tu ambayo ataitegemea siku yake ya birthday. Bana, noma sana, noma sana, noma sana. Tuna enjoy na tukio jipya leo. Kama hauna jealous kupitia hii clip ya leo, mimi nafikiri utakuwa umeenjoy tena. Hapa yuko Diamond Platnumz, yuko Zuhura, lakini pia pembeni yuko Mshedede anaitwa Mbosso Khan, ambapo kupitia goma jipya la Diamond Platnumz bwana, hii ni challenge mpya ambayo sasa hivi ina trend sana kupitia mitandao zetu za kijamii. By the way, pia kumetokea na taarifa mpya wakati na kujuza wawili hawa bwana wakiendelea kutupa utamu zaidi kupitia goma hili, namna ambavyo wamekuwa wakilicheza, lakini wengi wamezungumzia uvaaji wa Zuchu, namna ambavyo akivaa kiwaifu material anakuwa anavutia zaidi, bidada ambaye anajua kucheza na time yake bwana, au vipi vipi. Najua hizo credit kibao amezipata kutokea kwa Watanzania, namna ambavyo ametokelezea poa tu na Diamond Platnumz mwamba ambaye ukimtazama hapo pembeni yuko na suti yake moja kali sana. Watu wanasema da, yani kama ndio kwanza kabisa mnaingia ukumbini siku ya harusi kama tunawaona vile. Basi bwana, noma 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 sana. Niko na taarifa mpya pia kupitia goma jipya hili la Diamond Platnumz ambalo limetoka. Nikugusie tu wakati nakujuza pia kile ambacho kinaendelea mpaka sasa hivi kuelekea hiyo siku ya Ramada ambapo kutafanyika jambo zito zito tena. Bana Hanstone naye ametoka na maneno yake. Hanstone ni moja kati ya wasanii ambao waliwahi kutajwa kutambulishwa Wasafi kwa siku za usoni, na baadaye Wasafi kama wakamchinjia baharini hivi kwa sababu ya mwamba kukosa nidhamu. Ametusanua kwamba goma jipya ambalo limetoka na Diamond Platnumz ni moja kati ya magoma yake ambayo amewahi kuyafanya wakati alikuwepo zake pale Wasafi, na Diamond Platnumz amekuja kuliachia time hii hapa. So Chibu ni kama amezungusha tu maneno, amebadilisha baadhi ya vionjo na nini, lakini goma ni lile lile ambalo Hanstone alikuwa amelifanya, japo kuna vision fulani ya tofauti aliifanya, ila ni goma lile lile. So kuna melody na nini zimepita kama zilivyokuwa. Na ukipata nafasi sasa hivi ya kuingia Instagram kwenye ukurasa wa Hanstone, utapata nafasi ya kuona ameposti ngoma ambayo yeye alifanya before ya hii hapa ya Diamond Platnumz kutoka. So ni kama wameliaminia goma la mwamba kwa sababu huenda tayari wanajua lilishapotezewa na Simba amelielewa, ameona apite nalo, na unafahamu pia bwana hizi mambo za kupita pita na ngoma nini ideas. So nafikiri Hanstone alikuwa anahitaji angalau angepewa heshima yake, basi angalau apewe mtonyo na nini kwa kazi ngumu ambayo alifanya, na ukizingatia pia ni lebo ambayo alitegemea kutambulishwa na baadaye akaja kutemwa hivyo au vipi bwana. Basi hili ndio goma jipya ambalo sasa hivi tuko nalo town, na vionjo vyake vimeendelea kupigwa sana huko kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagramuni huko watu wanaendelea kuenjoy nalo ile kinoma noma. Mambo yako poa sana. Nimeona pia Juma Lokole ameliposti hili goma bana, hili goma kwa jina la Chitaki. Hili ndio jina ambalo limebresiwa kabisa. Kubwa zaidi bwana ni namna ambavyo Diamond Platnumz pamoja na Zuchu wanalicheza goma hili. Hapa pembeni nimekuambia yuko jamaa anaitwa Mbosso Khan Mushedede. Lava Lava bwana siku hizi hatumuoni kabisa akiwa karibu na Simba. What is popping on? Hatujui huko ni kitu gani ambacho au vipi, lakini Mbosso amekuwa akibang sana na Diamond Platnumz. Bana tumeenjoy kiukweli namna ambavyo step zinapigwa humu ndani au vipi? Kuna wana wanasema da kama iwe kweli hivi. Unajua Zuchu bwana amepigilia kodi moja hivi ya kwenda nayo kabisa ukweni hicho kigauni. Sema namna ambavyo anakinyanyua sasa. Mtoto wetu akubaliki kabisa kucheza bila kutuonyesha onyesha upaji na nini, lakini imekaa sawa tu. Mimi niwakilisha wale wachache ambao mlitamani niwasogezee jambo hili hapa, na wengi ambao mmependezewa namna ambavyo mmezungumzia pia kiroho safi, nimependa. Hakuna maneno mengi, hakuna matusi mengi pia kwenye hii video, so nimeenjoy sana kwa kweli, ambaye pia umeweza kusifia ile kinomanoma. Mimi ni nani sasa nipinge wachache ambao mmekosoa bana? Niseme tu Mungu anawaona au vipi? Lakini kwa wale ambao mmefurahishwa na hili jambo na mmewatakia kila laheri, mimi niseme mmesaundi, mmetisha pia sana na mmeupiga mwingi ile kinomanoma. E bana, da oya. Diamond Platnumz bwana, da.
Apewe heshima zake kwenye hili jambo, lakini pia Zuchu, credit zako wa Tanzania wamekumwagia za kutosha. Unazungumzia vipi pia kuhusiana na muonekano huu ambao anaonekana nao kupitia video hiyo hapo? Inasindikiza fresh tu Disemba hii hapa 2022 tunapokwenda kuimaliza kiroho safi kabisa. Ikiwa leo ni moja kati ya tarehe poa pia, nafikiri ni 23 hii hapa. Endelea kuitazama Hot Chamber, endelea kuenjoy pia na hiyo clip kutokea kwa Diamond Platnumz pamoja na Zuhura. Mimi naitwa Samba nikisign out mida hii hapa. Kuna tatizo gani? Endelea kuitazama hii hapa, inaitwa Chamarawana. Hey.
Touch of Register.